Eh? Inakuwaje unatembea umeacha akili nyumbani, umeacha ufahamu? Hata serikali yenyewe imepiga vita ndoa za utotoni.
Wewe mshenzi nini wewe? Unaongea vitu gani? Kwa hiyo unaona uko sawa unachokiongea eh?
Nafurahi sana mwanangu kuona maendeleo yako ya shule mazuri. Unafanya vizuri, mitihani yako inaenda vizuri. Kalunde, ongeza juhudi. Sawa mama, ongeza juhudi, zidi kujisomea. Alafu pia kaa utambue mwanangu, katika haya maisha pasipo elimu, elimu ni msingi wa maisha, na uzidi kuongeza jitihada. Kwa usione maisha ya wazazi wako sisi tunaishi ni hatukuzingatia elimu, ila mwanangu utambue elimu ni kila kitu katika haya maisha. Zidi kusoma, zidi kuongeza jitihada, na vile ninavyozidi kupata sifa, Kalunde anaendelea vizuri na masomo, mimi nafurahi. Sawa eh? Elimu haina, elimu ndio maendeleo, elimu ndio msingi wa maisha.
Mwisho.
Ndio mwanangu, elimu haina.
Shikamoo baba.
Baba Kalunde.
Unidai? Eh? Hivi wewe mwanamke uko sawa? Una akili timamu? Eh? Upuuzi mnaongea hapa sitaki kuusikia tena. Umenielewa? Nimekwambia mara ngapi kuhusu Kalunde? Nimekwambia Kalunde sitaki atoke nje. Kalunde asiende dukani, asiende sehemu yoyote. Kwani hutaki kunisikia? Eh? Si nimekwambia Kalunde ni mchumba wa mtu? Kalunde anatakiwa aolewe. Niongee mara ngapi? Eh? Nisikilizeni. Mimi ni crack. Katika makreki mimi crack. Nitakuja kuwachinja niwafungie ndani huko. We Kalunde, we ni mchumba wa mtu. Unatakiwa uolewe. Alafu ukivaa hizo uniform zako unanikera sana, hujui tu. Nitakuja kutia moto hizo. Kichwa bogazi kama mama yako. Ila utanielewa.
Mama, hivi kwa nini baba ananiambia maneno ya kunikata moyo? Hivi kweli nitaolewa niache kusoma?
Kalunde mwanangu, wala usijali. Babako amerudi ana hasira tu, kama unavyoona viroba vyake vyote vya mkaa havijatoka, havijanunuliwa. Kwa hiyo mwanangu, hizo ni hasira tu za baba. Sasa hivi nenda kule ndani, kuna miogo nimekupikia. Nenda ukale na ubadilishe nguo za shule, sawa?
Kalunde. Nini mama? Kalunde mwanangu, umeota nini? Hebu naomba niambie umeota nini mama? Sasa hivi umeanza kujihusisha na masuala ya wanaume. Unajihusisha na mapenzi.
Hapana mama.
Nimekupeleka shule kusoma mama. Nimekupeleka usome mwanangu, upate elimu, ujigomboe wewe na sisi familia yako. Angalia maisha tunayoishi mwanangu. Pasipo elimu utaishi vipi mama? Alafu leo unaanza kuniletea upumbavu. Nieleze ukweli, umeanza wanaume?
Hapana mama, hamna kitu.
Kalunde, mimi ni mama yako. Usinifiche siri yoyote. Nakupenda mwanangu. Na usije ukasubutu kuanza mapenzi. Usije ukasubutu kunificha mama, sawa? Haya, niambie mwanangu, ni ndoto gani iliyokusihi?
Hakuna kitu.
Mama Kalunde, mbona unaonekana kama haupo sawa?
Nimekuwa na siku ngumu sana leo. Hii siku ya leo nimekosa amani, nimekosa furaha, na moyo wangu una wasiwasi.
Kivipi?
Wakati naandaa chakula, Kalunde alikuwa ndani amelala. Baada ya muda kidogo nikasikia kelele. Ile nishtua sana. Ikabidi nitoke nije kuangalia hali niliyomkuta nayo Kalunde.
Je, aliweza kukuambia chochote juu ya hilo?
Hapana, hakunieleza chochote. Na labda kitu usichokijua baba Kalunde, Kalunde mwanao ni msiri. Ni msiri wa vitu vyake vyote.
Mama Kalunde, Kalunde ni binti na wewe ni mwanamke. Kuna vitu ambavyo mimi sistahili kuvijua, lakini sio wewe. Ikiwa kama wewe ni mwanamke, unatakiwa kila kitu cha Kalunde uweze kukijua. Unaponiambia hajakwambia kitu na wewe haufahamu kitu, unadhani nani atajua?
Itanibidi sasa mume wangu niwe na Kalunde bega kwa bega ili niweze kubaini hicho anachokificha.
Mama Kalunde, unatakiwa uniletee majibu kwa haraka sana ili niweze kujua hiko ambacho kakiota Kalunde. Nadhani unajua fika Kalunde ni binti yetu wa pekee ambaye tunampenda. Anapokosa furaha ndani, basi hata na sisi amani hutoweka. Sitaki kuliona hilo. Naomba uniletee majibu kwa haraka.
Sawa, nitafanya hivyo. Na vipi kuhusu chakula? Utakula kwanza au utapumzika kwanza?
Kaniandalie chakula kwa sababu njaa inaniuma.
Sawa. Kalunde. Kalunde, kama ulivyopendeza na nguo zako. Mwanangu, yale yote nilizungumza na wewe, naomba mwanangu yaingie akilini. Sawa mama. Mwanangu, naomba soma, kwa sababu elimu ni kila kitu. Mwanangu, usije ukaniaibisha. Elimu ni msingi wa maisha. Elimu ni ufunguo wa maisha. Mwanangu, jitihada zako zote naomba uziweke katika kusoma, na hata pale unapokuwa uko shule wasikilize walimu wanahitaji nini. Akili yako yote uielekeze katika masomo. Hii akili yako yote uielekeze kwenye nini mwanangu? Kwenye masomo. Mwanangu, umenielewa? Umenielewa mama? Alafu hili begi unalolibeba, hii ni kama silaha. Ni silaha ya mwanangu. Tukienda sisi shambani pasipo jembe hatuwezi kulima. Na wewe unapoenda shuleni pasipo madaftari, penseli na kalamu, hutaweza kuandika. Mama, naomba ujitahidi sana katika masomo. Sawa mwanangu?
Kalunde. Kalunde mama. Kalunde.
Nitahakikisha nasimama imara, mwanangu asome, mwanangu afaulu.
Odi. Wenyewe.
Karibu. Shida. Bandala, sitokubaliana na wewe. Siwezi kukubali mwanangu mdogo hivi afate vile unavyotaka wewe.
Uko sawa wewe? Eh? Una akili timamu? Naomba uniambie, huyu Kalunde ni mtoto wangu mimi au ni mtoto wa Mrisho? Eh?
Ah. Sasa swali gani unaloniuliza? Eh? Watu wote hapa kijijini wanatambua yule ni mtoto wako wewe.
Lakini wewe ni baba mpumbavu. Ni baba unayetembea umeacha akili nyumbani. Unatembea pasipo kichwa. Itawezekana vipi mtoto mdogo hivi ndo kwanza kidato cha kwanza? Ataweza vipi kuhimili mikiki mikiki ya ndoa? Ataweza vipi kumuhimili huyo mwanaume? Inakuwaje unatembea umeacha akili nyumbani? Umeacha ufahamu. Hata serikali yenyewe imepiga vita ndoa za utotoni.
Wewe mshenzi nini wewe? Unaongea vitu gani? Kwa hiyo unaona uko sawa unachokiongea eh? Serikali ndio nani? Serikali imeshaleta unga hapa, imeleta sukari, imeleta unga ngano. Mimi nikiwa kama baba wa Kalunde nasema Kalunde ataolewa. Unataka utaki, hayo ndio maamuzi yangu. Nikirudi mara ya pili hapa, jibu la kuolewa Kalunde, hutoamini macho yako. Kitu nitakachokifanya nitakaporudi tena hapa. Mpuuzi wewe. Serikali? Yaani mtoto ni mzae mimi mwenyewe, unaambia masuala ya serikali?